Naitwa Juma Matiko. Tumeweza kupitisha bajeti ya ambayo ni ya 24 25 na tunategemea hiyo bajeti. Namshukuru mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri alielekeza tuangalia maeneo muhimu sana na vipaumbele ambavyo serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan imezingatia, na moja ya maeneo hayo ni kuhakikisha kwamba wananchi wa hali ya chini kabisa ambao tunawawakilisha wanapewa kipaumbele katika kutoa maoni yao na vipaumbele vyao vinazingatiwa, na wao ndio wameibua miradi hiyo kwenye mikutano ya hadhara na mikutano mikuu ya vijiji wakiongozwa na serikali zao za vijiji, hasa wenye viti wa vijiji. Na sisi baraza la madiwani ambao ni wawakilishi wa kila kata tumepitisha vipaumbele hivyo. Vimeangalia nyanja nyingi ambazo mojawapo ni elimu, afya, barabara na masuala ya maji. Lakini kwenye masuala ya barabara, maana yake kila kijiji au kila kata ilikuwa naangalia eneo lipi muhimu ambalo wakigusa mwananchi atanufaika nalo. Kwa hiyo hayo maeneo yameguswa. Kwa hiyo nishukuru kwamba kwenye bajeti ambazo tulikuwa tukipitisha kuanzia 2020 mpaka sasa hivi 2024 hakuna bajeti ambayo tumeshindwa kufikisha malengo. Bajeti zote tumefikisha malengo. Mathalani sisi tumeingia kwenye mapato ya ndani tulikuwa tunakusanya bilioni 5, lakini sasa hivi tunakusanya mpaka bilioni 9, ambalo ni lengo la kiserikali, lakini ni lengo ambalo halmashauri sisi tumejiwekea, ambalo lengo hilo haliumizi mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo makusanyo yetu ni rafiki sana kwa wananchi wetu, lakini pia tunahakikisha kwamba kile tunachokipata kinawafikia wananchi, na nafikiri kwenye fedha ambazo tumezipata zitafika kufikia 2025 zitakuwa zimetekeleza miradi ambayo sisi wenyewe tumeibainisha na kuipitisha. Asante. Kwamba kwenye bajeti ambayo sisi tumeipitisha imegusa maeneo hasa ya barabara. Kwa mfano kwenye kata yangu maeneo mengi ya fedha ambazo ni zimetengwa kuanzia CSR pamoja na mapato ya ndani tumeelekeza kwenye miradi ya barabara. Na hiyo ni kwa sababu tumeangalia umuhimu wa barabara, umuhimu wa miundombinu kwenye jamii. Mwaka juzi, miaka miwili iliyopita, tulikuwa tunaelekeza kwenye miradi ya elimu na tulielekeza kwenye miradi ya afya, lakini raundi hii tumeelekeza kwenye miradi ya barabara. Kwa hiyo tunategemea kwamba barabara zitakuwa nzuri, pamoja na kwamba tumepata changamoto ya masuala ya mvua, imenyesha nchi nzima na imeathiri miundombinu kwa kiwango kikubwa, na hiyo ndio imepelekea sisi tutenge fedha nyingi ziende kwenye barabara. Kwa hiyo wananchi wao wana subira, kwa kuwa mchakato umeishapitishwa, punde tu ambapo utakuidhinishwa na bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi wataturudishia sisi ngazi yetu ya halmashauri, tutaanza kutekeleza hiyo miradi. Kwa hiyo tuwaombe wananchi wetu wasubiri, wawe na subira, mambo yatakuwa mazuri sana na hizo barabara zitakamilika na hapata kuwepo na changamoto. Kwa hiyo changamoto zitakuwa za muda mfupi. Nafikiri baada ya bajeti kupitishwa kazi itaanza. Na nashukuru meneja wa TARURA amefika mwenyewe, ametoa maelezo, na zipo barabara ambazo amezitaja ambazo tunategemea zitaanza mapema mwanzoni mwa mwezi wa 3 mwaka huu. Kwa hiyo hizo barabara zitakamilika, zitasaidia wananchi.
Umeme haujafika, na priority kwenye vituo vyetu vya afya na kwenye usambazaji wa umeme ni pamoja na kwenye vituo vya kutolea huduma za afya na taasisi mengine ikiwemo shule, madhehebu ya dini. Sasa tumtake meneja atuangalizie kule, ikiwezekana umeme ufike pale kwenye kituo cha afya ili huduma ziweze kuendelea kwa uzuri zaidi. Lakini pia maji, sina uhakika kulikuwa na changamoto ya maji kule. Mheshimiwa kule maji kuna maji siku hizi kule Genkuru bado, lakini kulikuwa na mradi kituo kile cha afya nacho kiwe moja ya vituo vya kwanza kupata huduma hiyo.
Ni muhimu sana. Lakini wa TANESCO katuangazie angalau tujue ni nini, kwa nini umeme haujafika pale. Kijijini umeme kule umeshafika Genkuru?